Sililii mwili. Alichonifanyia mwanangu enzi za maisha yake, maana tulikuwa tukishika shuka tunaifuma wiki mbili, shuka limeisha, mama kauza upate hela. Hivyo tunanisaidia maisha ile mwanangu jamani. Kwa hiyo mimi sililii ule mwili. Maisha alionitendea ile binti yangu yanatosha, sililii vya mwili wala vya nini jamani. Yalla, sililii mwili mimi jamani.
Pole.
Uhali gani mtazamaji wa 7 Media, jina langu ni Fani Franco nikiripoti kutokea hapa Kigoma mjini. Bwana, jambo lililotuleta hapa ni jambo moja, imeibuka tafrani, kumekuwa na sintofahamu kati ya pande ya mume na mke, upande wa kikeni na upande wa kiumeni wamekuwa wakikinzana hapo katikati, kwani inasemekana baba wa marehemu amegoma kabisa kufungua mwili ili kuruhusu ndugu wa marehemu pamoja na majirani kuweza kuaga mwili wa marehemu kama ambavyo taratibu za dini ya Kikristo zinasema. Lakini ndugu wa kikeni pia wanatoa shutuma zao kumwelekea baba huyo, kwa nini asiruhusu wamuage mpendwa wao, huku baba wa mtoto akisema kwamba yeye hajazuia kabisa kabisa mtoto wao kuagwa. Akiambatana na ndugu zake baba wa marehemu, msimamo wao ni ule ule kwamba hawajazuia mtu yoyote kuaga mwili wa marehemu, lakini upande wa kikeni wanasema wamezuiwa huku wakitishiwa maisha. Endelea kubaki na 7 Media, tutakujuza updates zote ambazo zinatokea hapa Kigoma mjini, tukitokea maeneo ya Mlole. Jina langu ni Fani Franco na nyuma ya kamera akasimama Cholo Milo.
Naitwa Stella Vincent Cosmas.
Sawa, pole tena kwa msiba. Sisi tumepewa taarifa, tukafika, tumezungumza na baba wa marehemu, lakini tukasema pia tukusubiri wewe pia uweze kutuambia haswa nini kilitokea kuanzia usiku ule ambao ulimwachia nadhani ni barua, alafu ukaondoka mpaka sasa hivi kinachoendelea na kilichotokea hapo katikati.
Mimi usiku ile nilivyoondoka sikumwachia barua. Nilimwachia hesabu ya pesa yake anayonidai, kwa maana anadai yeye aliniachia hela. Na anavyodai aliniachia hela, yeye hataki mahesabu, anachotaka ni hela. Yeye anajua hela aliyokuwekeza, hataki mahesabu, anataka tu ile hela. Kwa mimi usiku ile sikumwachia barua, nilimwachia mahesabu. Alinitisha. Kwanza siku ile Jumatatu alivyoniomba hela, nikamwambia hela zako ziliisha. Akaniambia ziliisha kimsingi upi? Ziliisha kwa sababu baada ya siku mbili unataka 10,000. Wewe hauli maharage wala dagaa Mwanza, unataka ule samaki, kuku, wali, hivyo vitu vizuri vizuri tu. Kwa hiyo baada ya hapo nilivyomwambia hela yako imeisha, akasema mimi sikuelewi, ninachokitaka ni hela. Ule usiku wa Jumatatu akawa amenizibua kama kawaida, akashanizoea kunizibua, mtaa mzima ananizalilisha, kuniacha uchi na kunizibua, yeye bondia. Akanizibua huo usiku, watoto wamelala. Jumatatu hiyo usiku akasema hivi, nikamwambia hivi usinizibue ukaniua. Basi niache kwa usiku, asubuhi nikiamka nitaenda kwa ndugu zangu kuomba hiyo hela, ila mpaka upige mahesabu. Ukiona imepelea, uniambie ni kiasi gani imepelea, niende kwa ndugu zangu nijichange, wanipe nikupe hela yako.
Na wewe alikupa shilingi ngapi?
Usiniue kwa Alinipa 400,000. Usiniue kwa sababu ya pesa. Piga hesabu na makaratasi ninayo ya hiyo hesabu. Maana binti yangu huyo amekufa leo tarehe 24. Ananiambia hivi, mama amekuzoea kupiga hizo hela, ameweza kupa hilo karatasi, andika makaratasi haya tena, karatasi la mwisho yeye ndio amekufa ameliandika hiyo tarehe 24, yeye ndio kaliandika. Kwa hiyo moja ninalo, moja alikuwa ameandika binti analo, binti sijui aliweka wapi, hiyo amekufa leo. Mmoja nikamwachia pale mezani ambalo yeye anadai eti mimi nilimwachia barua.
Mwishoni lakini iliandikwa maisha mema, ni wewe ndo uliandika?
Maisha mema, sababu nimeshachoka naye, mwisho wa siku ataniua. Mpaka kuandika maisha mema nimesha saini, mwisho wa siku ataniua. Nataka tu nikafanye maisha yangu. Nitabeba beseni, nitaishi na watoto. Asubuhi Jumatatu imefika, naambia hivi sasa amka ukaniletee hela kwa ndugu zako. Au ndugu zako wanihusu, mimi nachokitaka ni hela. Niko naenda leo tarehe 24, niko naenda kazini. Nikirudi nisikukute. Nikute hela zangu, nisipozikuta hela zangu, nisikukute, nikikukuta tunagawana majengo. Mimi nitaenda Central, wewe kama utaenda nani kule Maweni, kama utaenda kuzikwa ni wewe. Tutagawana majengo. Akaondoka, alivyoondoka mimi nikafanya nikaingia kwa binti. Binti, mimi ngoja nifanye nikajifiche, niende sehemu. Asubuhi napigiwa simu na majirani. Unajua taarifa ya binti yako? Nazijua, binti yako amekufa. Moyo ukawaza. Kwa hiyo kila kitisho, maana amenikosa kuniua mimi, ameua binti? Ai, inakuwaje? Maana ameniahidi ataniua mimi. Sasa baada ya kuwa mimi nimekimbia, binti yangu amekufa. Amekufaje? Asubuhi imefika. Ilipofika asubuhi mida kama ya saa 4, ikabidi ndugu zangu waombe nikaangalie mwili wa mwanangu, maana toka nimefika sijauangalia mwili wa mwanangu.
Kwenda kuomba, mjomba wangu akaenda kuomba kwa mume wangu. Mume wangu akasema hivi, wako wanauosha. Muda wao kwa hawaoshi, wako wanaomba tu maombezi wa ufufuo. Lakini mume wangu anamwambia wako wanauosha, tulieni waoshe. Wakasema hivi, kabla ya kuosha tunaomba tu tuangalie. Na sisi tujidhihirishe, tuangalie tu mama wa mtoto, mama kama mama wa mtoto naye aone mwili wa mtoto wake. Subirini wanaosha. Baada ya hapo tukatokea vurugu, nikapata hasira, nikalia kweli, nikalia. Baada vile alikuwa amefariki, mimi sipo, mahangaiko ya usiku, sijui alifanyaje usiku, hivyo basi. Nikakaa pale sebuleni, ikabidi majirani waje tusihi, bana huu ni msiba, mwache hapo, sheria wakiosha, baada ya kuosha ndio watakuja kuwaita muone. Kumbe vile kuosha kwenyewe ameosha bibi mtu na vijana mtu wa kiume ndio wameosha.
Wa kiume.
Baada ya kuosha wameosha, wamemaliza, sanduku limeletwa, limevyoletwa, wakagongelea misumari, wakaweka hapo. Tukasubiri tuitwe. Tuliambiwa tuitwe tusilete fujo. Tukasubiri tuitwe, hatukuitwa. Tumekaa ibada ime nani, wakatoa sanduku pale kwenye korido. Ibada ikaanza, ikabidi familia tuitwe. Tulivyoitwa ikafika muda kuaga. Kumbe ile sanduku waliweka kabisa na misumari. Basi ibada ikaendelea, baada ya utanduzi, ibada ya kuaga sasa. Tunasikia mchungaji anasema mwili haufunuliwi, unaagwa kwa picha. Ilifika muda wa kuenda kuzika, nikataka tu nikimshindikize. Ile kumshindikiza ndugu zangu akaona hapana. Wamekunyima kuona mwili wa mtoto wako, inakuwaje unaenda kuzika? Umeona? Hivyo nikarudishwa, ndugu zangu wakanirudisha kwa hasira. Huwezi kwenda kuzika sababu hata mwili wa mtoto wako hujauona. Kwa nini uende kuzika? Waache wakazike hao hao walioosha, walioaga, maana walikuwa wanaaga kwa kumjuano. Mama mkwe alikuwa anakuja kuchukua mkamwana wake anayempenda mwenyewe, anaingia ndani anaaga. Anakuja kuchukua kijana wake, ndugu wa kule ametoka kule kijijini, ndugu zake wote pale wameaga. Hakuna jirani wa hapa Mlole alioenda kuaga. Na kati wameagia ndani chumbani.
Wameaga ndani au ni
Nje hakuaga, ameaga picha, imeagwa picha nje. Imeaga picha. Yaani familia yao wenyewe watu wanne, watu watano, vijana wavulana wanne na mama. Ndio wameaga, na mkamwana mmoja anampenda ndio ameaga mwili. Yaani siendelei na huyu mchinja chinja, siendelei kuishi naye. Yani bora nishinde njaa na wanangu, nilale kwenye milango na wanangu. Nile na wanangu, bora nile yani matembele kiungo chumvi. Siwezi kuendelea na huyu baba huyu. Siwezi. Bora niishi maisha yangu. Niwe huru na biashara zangu. Hakuna mwanamke sasa hivi amekaa amesubiri mpira golini, hayupo.
lolote la kumalizia? Mheshimiwa mbunge pengine anakuangalia sasa hivi na anakusikiliza. Kwa hiyo kama una kitu chochote cha kuongea naye au kumwelezea kuhusiana na situation yako, hali yoyote ambayo umekutana nayo, nadhani huu ndio utakuwa wakati mzuri zaidi kuweza kuliwasilisha.
Yaani mimi nachoomba anisaidie mbunge. Anisaidie tu, kamtaji tu baba yangu. Kamtaji ndio hivyo, nishakosa mwanangu. Maisha sijui nitaenda kupanga nyumba gani. Sina hata godoro, sina hata mlago. Hivyo pa kulala na wanangu. Anisaidie mtaji. Hela yoyote atakayojisikia mwenyewe anisaidie, mimi napokea. Hivyo.